Hatua nyingine ambayo unatakiwa kuichukua katika kuelekea kuyatimiza makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako ni kuto kujilinganisha na watu wengine. Niligusia kwa kidogo katika sehemu moja kati ya rekodi nilizokwisha kuzirekodi. Mungu amekuita wewe maalum kabisa. Hana sababu ya wewe kujilinganisha na mtu mwingine, kwa sababu kila mtu ameitwa kwenye mraba wake. Kujilinganisha na watu wengine kwanza ni kitu ambacho sio cha hekima. Watu wengi sana huwa wanapenda utaratibu wa kidunia kwamba mimi ni bora kuliko fulani, kuliko Chemo, kwa sababu Chemo kaokoka tu miaka kadhaa iliyopita, au kwa sababu Chemo aliokokea banda la mabati kule, kwa hiyo hajaokoka, au kanisa letu ndio lenyewe ndio bora kuliko makanisa yote, ndio linaomiliki wokovu, wengine wote hawajaokoka, sisi ndio bora kuliko wengine. Ipo hiyo mpaka kwenye wokovu. Au mwingine atakwambia kwamba huyu jamaa hajaokoka vizuri, huyu anafanya 1 2 3, hajaokoka vizuri. Kwa hiyo inatakiwa aongozwe tena sala ya toba. Sawa, inawezekana ni kweli, lakini inawezekana pia ikawa sio sahihi. Biblia inatufundisha kwamba kujilinganisha na wengine si hekima, sio swala la kimungu. Ukisoma katika tunaweza tukaanza tu kwenye Wakorinto wa kwanza pale. Ukianza Wakorinto wa kwanza sura ya 3 pale, Mtume Paulo anawakosoa wale Wakorinto kwa jinsi walivyokuwa wakijilinganisha wao na watu wengine. Wanasema kwamba mimi ni wa Paulo, huyu mwingine anasema mimi ni wa Apolo, mwingine anasema mimi ni wa Kefa. Tunajilinganisha kwamba Kefa ni mkuu kuliko Paulo kwa sababu Kefa alikaa na Yesu, aliishi na Yesu miaka 3. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi Kefa ni bora kuliko Paulo au Apolo. Sisi ni wa Apolo, wale ni wengine, wale ni duni kuliko sisi. Kwa hiyo ndio kawaida ya kujilinganisha, na anaonyesha pale kwamba watu wanaopenda kujilinganisha namna hiyo maana yake hawajakuwa, ni kama watoto wadogo ambao hawastahili kupewa chakula kigumu, kwa sababu chakula kigumu hakiwafai. Wenyewe wanapenda kinachowafaa ni maziwa, hawapendi chakula kigumu, hawawezi kukistahimili. Kwa hiyo swala la kujilinganisha na wengine ni swala la watu wachanga ambao bado hawajajua kwamba hata wao wenyewe hawakuweza kufika hapo walipofika isipokuwa kwa neema ya Yesu Kristo. Ukijua ni kwa neema, unaweka chini silaha zako zote, unaweka chini kiburi, unaweka chini majivuno, na ile neema itaongezeka zaidi na watu wengi zaidi watamjua Yesu. Unajua kwa nini sasa watu wengi hawamjui Yesu? Kwa sababu watu wamebakia sasa kujilinganisha na wengine, kujilinganisha kwa kujiona kwamba wao ni bora. Wameacha kuenda sasa kuwafikia watu huko mbali. Haijalishi ubora wako, wewe umeshafikia watu. Mtume Paulo alipata changamoto kwelikweli na watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya kujilinganisha naye, wanamlinganisha kwelikweli na wengine. Akamwambia, sasa hivi bwana, mimi nikija kwenu huko sitaki tena mambo ya ubishi na kushindana na kujilinganisha. Kwa sababu nikifika hapo nitakachokuuliza wewe ndugu, wewe ni watu wangapi ambao umewagusa kwenye maisha yako? Watu wangapi ambao leo hii umeponya magonjwa yao? Leo hii umefungua vipofu wangapi? Leo hii umeshuhudia watu wangapi wakaokoka? Leo hii umefanya kitu gani cha ufalme ambacho Hicho kimewasaidia watu kadhaa wakamjua Yesu. Umefanya vitu vingapi leo? Hilo ndio swala ambalo la muhimu miongoni mwetu. Lakini swala la kwamba mimi ni bora kuliko fulani, nina nguvu kuliko fulani, ninajua kuliko fulani, ninafundisha vizuri kuliko mtu yoyote yule niliwahi kumsikia. Hujawahi kusikia watu wengine wanavyofundisha. Wewe hata kama ndio hajawahi kusikia na kadhalika, na hata kama unajiona kwamba wewe ni bora, lakini aliyekupatia umetoa wapi hiyo karama? Ubora huo umetokana na bidii zako? Ubora huo umetokana na wewe? Ubora huo unaojilinganisha wengine ni kwa sababu ya kazi gani ulioifanya? Watu wengi wanafanya kosa sana, yani katika kutaka kutimiza makusudi ya maisha yako na ukaendelea kusimama katika yale makusudi. Achana na mambo ya kujilinganisha na wengine, kwa sababu hayo mambo ya kujilinganisha na wengine hayataisha. Yaani utakapojilinganisha na mwingine leo, kumbe kuna mwingine amezidi kile ambacho mnajilinganishia hata mara 10,000. Wewe utabakia huwezi chochote. Kujilinganisha, kulinganisha sijui huduma yako, kulinganisha kwamba mimi nafanya sana kuliko wengine, hiyo yote ni neema tu. Mungu tu amekupatia neema. Labda huyo unayejilinganisha naye, hiyo neema bado hajaiona. Uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu ni pamoja na kuto kujitutumua. Kuna bwana mmoja alikwenda kuomba hekaluni. Huo ni mfano ambao Bwana Yesu aliutoa. Kaenda kuomba, walikwenda watu wawili kuomba hekaluni. Mmoja ni Mfarisayo, mwingine ni mtoza ushuru. Yule Mfarisayo alivyokwenda pale anaomba, anasema, anaombaje unajua? Anasema, Mungu tazame mimi, yani nitazame mimi. Mimi sio kama watu wengine, sio kama watu wabaya, sijui makahaba, sijui watu waovu waovu wengine. Wala mimi sio kama huyo mtoza ushuru huyo hapo. Mimi siko kama huyo. Nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka na mnanana sadaka katika kila kipato changu. Mimi huyo. Kwa hiyo anaendelea kuomba, anaendelea kumuomba Mungu. Unaona? Lakini alipokuja yule Farisayo, yule mtoza ushuru hakuthubutu hata kusogea pale mahali pa maombi. Yaani pale mahali ambapo Mungu yupo, pale ambapo Mungu anapatikana. Akakaa mbali, asinyanyue kichwa chake, akajipiga piga kifuani kwa uchungu na kusema, Mungu, mimi sistahili, unihurumie, unionee huruma mimi mwenye dhambi. Hivyo tu, hakujilinganisha na mwingine yoyote. Unafahamu maombi ambayo watu wengi wanayaomba, mimi ni nani mpaka leo nipo? Wengine wako mahospitali, wengine wamekufa, mimi ni nani mpaka niwepo? Ni namna hiyo hiyo ya kujihesabia haki kwa kujilinganisha na watu wengine. Kwa nini usiende tu kwa shukurani kwa Mungu? Simple tu. Mungu hahitaji mambo mengi, hahitaji maneno yako mengi, anahitaji shukrani zako tu. Unaenda kwa shukrani, unamtukuza, unamsifu, unamsikiliza, inatosha. Hakuna haja ya kufanya kitu chochote kwa kujilinganisha na wengine. Hizi ni elements ambazo zipo yani katika kila mtu. Yani kila mtu ana vimelea fulani vya kimwili ambavyo vinaweza kumsababisha au vikamkwamisha asisonge mbele mpaka akalitimiza kusudi la kuumbwa kwake. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha muhimu sana kwako. Kama unataka kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, usitoke, yani usitoe uso wako, usitoe kichwa chako nje huku unaangalia huko nje kukoje. Kazana na pale Mungu alipokuelekeza, pale Mungu alipokupa, hiyo ndio portion yako. Usitazame ya mwingine. Ya mwingine yanamhusu huyo mwingine na Mungu.
Mungu atamalizana naye, huna haja ya kumsaidia.